Bwana mzungu hatimaye.
Hatimaye yametimia. Utani utani, mlete mzungu, mlete mzungu ndio imeshatimia. Ameshaweka yake, anajua kujiposition mzungu na anajua kazi yake ni nini pale mbele.
Hivi unawaambia nini watu ambao walikuwa wanambeza?
Mimi nahisi hawakuwa wanambeza, ila walikuwa wanampa chachu ya kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu, kwa sababu walikuwa wanamkaribisha. Kwa sababu yule jamaa alitoka tu huko from nowhere akaja, alivyokuja hajaenda pre-season. Akaingia kambini, mechi ya kwanza ile ya kirafiki na hii ya Yanga. Kwa hiyo wakamchukulia kama mtu wa kawaida sana, kwa sababu mtu yule hakupata mechi fitness na wenzake. Sasa hivi kashaelewa nini maana ya kuwa karibu na wenzangu.
Hivi umeonaje kiwango cha Chama hii leo?
Chama sio leo tu. Chama ni siku zote. Unapozungumzia Chama unazungumzia mtu ambaye yuko vizuri kwenye mpira wa Tanzania. Chama yuko vizuri kila sekta. Na sio swala la kusema unamzungumziaje. Chama yuko vizuri na Chama mpira anaujua.
Bana, baadhi ya watu walikuwa wanamfananisha Chama na Aziz Ki. Nani namba 10 bora hapa Tanzania?
Usije ukafananisha maji na mafuta. Tenga kabisa hivyo vitu. Chama ni namba nyingine, haigawanyiki na namba nyingine. Chama ni mtu mwingine tofauti kabisa. Aziz Ki akae pembeni kwa Chama. Hawezi kumfikia hata kidogo.
Kabisa.
Kabisa. Hawezi kumfikia hata kwa sekunde. Chama namba nyingine baba. Chama namba nyingine.
Aliwalazalaza watu pale chini.
Sio kidogo, kijiji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Yaani kila kiingia Chama ndani lazima awalaze watu na viatu. Kwa hiyo Chama ni mtu mzuri sana. Na Chama ndo anafanya mambo yote yanafanyika ndani hapa. Watu wanakula mbili, watu wanakula tatu na kuendelea. Kwa hiyo Chama ni mtu mzuri sana.
Kocha Zoran amesema hahitaji huduma ya Captain Fantastic wa Simba John Bocco. Ili swala wewe umelipokeaje?
Sijamsikia akizungumza habari hiyo. Huo ni uongozi na yeye ni kocha, atajua nani ampange na nani asimpange. Hizo ni kamati zao, wao wenyewe wanajua kwamba hamtaki fulani, anamtaka fulani. Kwa hiyo mambo ya kiufundi hayo, hao wanajua wenyewe kwamba nani anamtaka nani asimtaki. Sisi tunachotaka ni burudani, tupate burudani, maisha yaendelee.
Lakini ukiangalia kiwango cha John Bocco bado anastahili kuendelea kucheza Simba.
Bocco sasa, Bocco ukimzungumzia Bocco unazungumzia mchezaji bora wa Tanzania ambaye hakuwahi kutokea. Kwa hiyo Bocco ana kiwango bora zaidi. Sema ndio hivyo kwamba watu wamuone anapangwa nini, kwa sababu Simba inahitaji matokeo ya faster, ya haraka sana. Kutokana na ligi imeshaanza na mpira wetu wa sasa hivi ni mpira wa haraka, sio mpira wa kupozesha. Na John Bocco anaingia akicheza, mbona juzi amecheza? Kwa hiyo John Bocco ni mzuri, hatuna shida naye wala hatuna uhasama naye. Hizo maneno zinazungumzwa, sijui yuko hivi na kocha anasema sijui yuko hivi hafai, hizo ni rumors za watu, naomba tuachane nazo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho ni kwamba mashabiki wa Simba waje uwanjani kuisupport timu yao pale inapofungwa, pale inaposhinda, vyovyote vile. Yaani wasisikilize rumors, huyu mzungu kaeka huyu, huyu kaeka huyu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Waachane na hizo rumors. Tuje uwanjani kuisupport timu yetu, ndio inatupa matokeo mazuri na ndio inatufanya sisi tulinge mjini.
Hivi ulisikia nyimbo ya Mlete Mzungu?
Sio nilisikia, ipo mpaka kwenye maharusi, kwenye makanisani, mlete mzungu. Ai, mlete mzungu. Anakera huyo. Hatujamaliza.